Alexander TV for professional update.
Yes bana, mambo vipi? Kama kawaida, mimi naitwa Moskambe I4G na hapa na Alexander TV once again, na leo kwenye exclusive interview nimekusogezea Follow Bugatti Kapul Matete Mr. Lumicash, au sio bana? Leo tunakuja kupiga mastori na moja kati ya star mkubwa ambaye anafanya poa na anatarajia kupata tunzo ambazo atakwenda kugawa mwezi huu hapa wa 12, au sio bana? Inakuwaje mzee?
Sana kiongozi.
Kama kawaida, ishe vipi?
Namshukuru Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anasaidia na unyama kabisa.
Unyama. Mwingine anasemaje?
Kama hivyo unavyoniona kiongozi.
Kitambo sana.
Ya kitambo sema nini, nyinyi mpo busy na mimi nipo busy. Ila sasa tumekutana, najua mna sababu, nyamfuataji watu bure.
Sio?
Na nadhani sasa hivi mambo hapo fresh tuseme.
Oh, fresh, au sio?
Ya.
Naona mwili unazidi kuja.
Ya, mwili unakuja, hela bado zinazingatiwa nini mambo kama hayo.
Shavu linakuja.
Ya, na nimejenga nyumba kubwa nyumbani.
Au sio?
Ya.
Anatamani kaione sasa hivi.
Ya, siku nikitaka kuizindua mtaona, nitawakaribisha nyote, mtakuja kuona pale.
Au sio?
Ya.
Vipi lakini mwingine anasemaje?
Mwenyezi Mungu anasaidia yani.
Kazi inaendaje?
Mdogo mdogo tu nadhani bado tunazidi kupasua anga tu. Mambo akikaa mtanijua tena.
Naona ni mawe ndo anazidi kuanguka.
Ya, nikipoa watu watanichukulia tofauti, natakiwa niwe nawaamsha kila time ili wajue bado nipo.
Au sio?
Ya.
Kwanza ningetaka kujua kwanza idea kwanza ile ya ile jiwe ambayo umeachia juzi kati hapa. Sasa hivi inakimbiza kwenye K 30 30 na ngapi hivi kwenda na kwenda juu 30 na uchafu huko.
Yeah.
Ningependa kujua idea ile ya video kwanza, kwa maana video ni kali sana. Ila je, video ilitokana nini ile? Ambaye alileta ile video kuwa inabidi Follow Bugatti uwe hivi uwe hivi, alikuwa nani?
So mimi kawaida yangu mimi kwenye kazi zangu, nikishafanya audio nashirikisha wasanii wangu, nashirikisha support yangu kama ni mabosi wangu na wajuza wanaangalia kazi, afu naenda kumpatia shooter naomba nitengenezee idea. Akisema tu bwana ngoma hii inatakiwa uwekeze hela fulani, na ndio hiyo ndio nitawekeza.
Okay.
Kazi inatakiwa 1 1 2 3 ndio nitafanya, kwa sababu najua nikitoa hiyo hela najua kitu gani nitakiandaa. Kifupi masuala ya mavazi na vitu vingine nitasema ni Tolo ndo ameangalia.
Au sio?
Yeah.
Kitu fulani kama Farao hivi.
Yeah.
Kama Goliati.
Mdogo mdogo bro, bado tunajitafuta nini kwa upande mwingine.
Au sio?
Yeah.
Ha? Umegaramika sana wewe.
Yeah, ndio hivyo sema tu kuna baadhi ya mambo ya kukaa sana kiivo kama yani video ya kukaa kama nilikuwa nafikiria mimi, lakini mpaka pale tuseme tu alhamdulillah kwa sababu imekamilika video na ipo YouTube sasa hivi.
Au sio?
Yeah.
Inazidi kukimbiza.
Na inazidi kukimbiza ya. Inazidi kuacha watu mbali sana.
Au sio?
Yeah.
Inazidi kuacha watu.
Mbali sana.
Kwanza kwa ilivyotembea vile ngoma yako ile inakuambia nini mpaka sasa hivi?
Yaani pale ndio mmoja wapo kujua kama mimi ni mkubwa. Na kiasi kwamba mashabiki zangu walikuwa wamenimisi kama jinsi nilivyowaambia. Nadhani mimi nikifanya kitu ambacho najua kitu watu wamenimisi kwa muda fulani, natakiwa niwapatie kitu fulani. Yaani mimi nacheza na akili za mashabiki zangu. Najua mashabiki zangu wanataka, yaani mimi najua ladha zao. Najua mwaka huu nitawafungia tena kitu kingine ambacho najua ni ladha yao pia pia.
Yaani kwa bado funga mwaka.
Bado sijafunga. Nitaka tu kuambia bwana mimi huyu, oh, nimewatishia. Kwa baada ya hondo nataka sasa nifanye kazi sasa, nataka nifunge mwaka. Yeah.
Kwa kuna kitu bado kinakuja.
Kuna kitu bado kimekuja.
Au sio?
Yeah.
Tunaona kazi zako unazozifanya na unazidi kuonesha ukubwa wako kwa jamii na kwa sanaa nzima pia, au sio? Na kwa sasa hivi tunaona karibuni hapa kunaenda ugawaji wa tunzo. Kwa ulivyojiona ukubwa wako na kazi zako unazozifanya, unazungumziaje tunzo sasa hivi kwa upande wako?
Yeah, so unajua tuzo za hapa nyumbani ni tuzo, sijakataa. Lakini tuzo za hapa zinakuwa hazina uhalali sana kiivo. Mimi waga sipendagi sana kushiriki masuala ya tuzo za hapa. Ingawa wanaweza kaniweka na nikasambaza linki kwa sababu nimewekwa. Lakini sipendagi kuziweka sana kama ni zina umuhimu, kwa sababu kuna muda wanakuwa wanazifanyia ndivyo sivyo. Ndio maana najikutaga no. Tuzo za hapa ndivyo nakaa kama sipo. Kwa pale nikikaa kwenye nafasi nakaa, nisipokaa good. Lakini najua nachokifanya mimi, mashabiki zangu na watu wanaoniona najua kitu gani nakifanya. Yeah.
Lakini kwenye hizi tunzo Follow Bugatti hawezi kosa kuchomoka na moja.
Yeah, kwa kazi ninayofanya lazima nitachomoka na moja, lakini wasiponiweka fresh. Na sio moja, naweza kutoka hata na mbili wala tatu, kwa sababu collab kubwa za hapa nimo. Pia kwenye ngoma video kubwa niko, nimefanya video kubwa, nimefanya ngoma kubwa. Kwa hiyo pale sasa ni wale wenye tuzo zao ndo wachukue akili na wajue kitu gani kinachoendelea, maana wasije wakafanya yale masuala ambayo wanafanyaga fanyaga siku zote. Yeah.
Nakubali sana.
Ndio.
Kwa Follow Bugatti amejiamini 100%.
Yaani mia, kwa sababu ngoja nikwambie kwa upande wa collaboration bora sawa kupeleka Nklame, lakini kule kuko Toele Mo, kuko bina wali mwabaya mimi na Malvo kuko wameakanyaga. Kuna kazi nyingi ambazo zote nimefanya na zimekaa vizuri kwenye views na kila kitu. Kwenye video bora kuna Rolling, Kuna kazi nyingi ukiangalia pia kwenye music kuna Salome.
Okay.
Kwa kuna kazi ambayo nimefanya pia ni kubwa. Marahaba pia ni kazi, ingawaje ni kazi ambayo yani haistahili mimi kupelekwa nayo, ingawa amepeleka pia na ukubwa wake. Yeah.
Okay.
Ndio.
Kwa ile marahaba pale ukutarajie.
Kama mimi sikutarajia kiasi kwamba ameingia kwenye channel yangu labda akaona ndio ina muhimu sana. Kwa kifupi sikusambaza link na sikuwapatia link, ndio aliona wenyewe.
Kwa ile ndio kae.
Ila kwa upande wangu naona ile ni ya kawaida kwa sababu yani kwa akili zangu sikujaji hivyo. Wenyewe ndio wamejaji, labda inaweza kukaa sehemu kama hizo, lakini kwa mimi no. Yeah.
Kwa pale wangesema wenye kugea fursa ya kutoa kazi moja, ungetoa kazi gani?
Pale kuna kamchezo. Kuna kazi nyingi pale kwenye YouTube yangu.
Ambao ungewagea wewe, ungewagea kazi gani?
Kwa muda ule ningewapatia tu kamchezo waishi na kamchezo. Au ingekuwaje ningewapatia hata Lolin wakaishi na Lolin. Pale ningewapatia nini, kuna ningewapatia we dada, ningewapatia kazi nyingi pale ambazo ningeishi nazo ya.
Au sio?
Ndio.
Nakubali sana.
Asante.
Kwa tutarajie matokeo mazuri.
Yeah. Okay, mtarajia matokeo mazuri tu. Na msipotarajia mazuri kote fresh, kwa sababu unajua mimi naelewa tuzo za hapa nyumbani.
Yeah.
Kwa hiyo mimi akili zangu za kuwa 100 100 naenda nikachukua, kumbe kule nikafanywa firigisu zingine.
Yeah.
Kwa kwanza mshabiki wangu ajipatie nguvu kwanza, mimi nina nafasi kubwa ya kuchukua. Pia wale wanafiki wangu pia wajichukue nafasi nyingine, no anaweza akachukua wala asichukue. Yeah, kwa hiyo wote waweke hivi.
Au sio?
Yeah.
Nakubali sana.
Asante.
Tunaona mwaka unakwenda kwisha na kila mtu ameandaa kitu chake cha kufunga mwaka. Yupo Dick Real ameandaa kazi yake, yani ameandaa tamasha lake la kuzindua EP yake. Pia Nyago Mnebero amesema atafunga mwaka kwa tukio kubwa ambalo atakwenda kulifanya tarehe 31. Na tukizingatia Dick Real atachia EP ambayo ndani mle Nyago Mnebero ameshirikishwa kwenye kazi zile ambazo zitakwenda kutolewa tarehe hiyo hapo tarehe 31. So na kwenye watu ambao watashiriki tena kwenye EP, yani Nyago Mbebero naye ameandaa tukio lake. Unaonaje hayo mambo? Mtu yupo kwenye EP afu anaandaa tukio.
Unajua nini blaza?
Yeah.
Muziki hapa nyumbani au wasanii hapa nyumbani waga sipatani na wote, na kuna baadhi ya wamoja napatana nao. Na waandae tukio wanavyojisikia. Kwa upande wangu mimi sina shaka kwa sababu nachokifanya watu wangu wanakishika na wanakiangalia vizuri.
Okay.
Kwa hiyo waandae tamasha, waandae my EP. Mimi sijakuwaga na idea kuandaa EP. Na siku nikiandaa idea watu watajua kwa sababu nitajuza. Bado unajua EP sio kitu cha kukurupuka labda kutaka kuchukua sifa. EP natakiwa ukifanya EP, mtu akisikia wimbo kwenye EP ajue amesikia wimbo.
Okay.
Na akiangalia mandhari ya EP wala maandalizi ajue kweli kuna maandalizi na kuna mandhari mazuri.
Okay.
Kwa wanaandaa EP waandae kama wamejipanga vizuri wafanye.
Okay.
Sina aliko yoyote na sina haja ya aliko. Na wenye hao matamasha 31 waandae tu kiasi kwamba mimi sinani sana, sinani sana, yani sipendi sana na vinichukui muda sana.
Havikuchukua muda. Okay.
Kwa mimi nipo kwa ajili ya kufanya kazi zangu. Hiyo tarehe 31 hiyo nadhani mimi kazi yangu itakuwa online. Itakuwa kuwa online kwa sababu tarehe 25 na imani tu kazi yangu itakuwa kuwa bismillah. Itakuwa kuwa tupo uwanjani mtatu sorry Itakuwa kuwa online ninayo imani.
Au sio?
Kwa hiyo ikishakuwa online nadhani kuanzia tarehe 25 na 6 mpaka tarehe 25 za mwezi wa kwanza atakuwa ni mimi tu hapo.
Yeah. Atakuwa ni wewe.
Yeah, kwa akili zangu hizo na mashabiki zangu. Kwa hiyo najua kama najua hizo tamasha zao zinaweza zikafanya kuzuia kazi yangu, wajaribu kwanza.
Atakuwa ni au sio?
Yeah.
Lakini hapo tunaona kama kuna ushindani tayari kati ya Nyago Beberu pamoja na Dick Real, kwa maana wote wameandaa tukio ni siku moja ambao ni mkesha wa kuamkia mwaka mpya. Unaonaje hapo hilo matukio mawili kwa wakati mmoja kwa siku moja, wote wanasema kuwa ni mkesha?
Yaani hizo tukio zina maana kwamba yani msanii yoyote yule ambaye atafanya kazi hapa kambini asisikike.
Yeah. Yeah.
Kifupi nataka tu yani tukio zao ndo zisikilizwe tu basi. Kwa hapo ni mmoja wapo wa plani zao wenyewe.
Ni plan zao.
Kwa mimi ni mtu ambaye tuseme nina akili, nina watu wa karibu pia na watu wengi ambao wananiongezea vitu baadhi. Kwa mtu akiandaa kitu, okay, just imagine Dogo Nyago yupo kwenye pia ya Real.
Kipenzi kingine.
Sasa just imagine kwa nini sasa wapange tarehe moja muda huo moja, kwa nini?
Dogo Nyago.
Yaani Dogo Nyago ya Dogo Nyago. Mimi naona kama vile ni vitu kama kwa mfano wanataka kuchanganya mashabiki. Sasa si hatupo huko, sipo kwa ajili ya kuwaongelea. Mdogo wangu Nyago anapambana, azidi kupambana. Ya, na brother Diki pia anapambana, azidi kupambana fresh.
Okay.
Yeah.
Au sio?
Yeah.
Kwa neno lolote kwa matukio hayo.
Atasema tu Mwenyezi Mungu awasaidie wafanye vizuri na wanavyofikiria ndio vifanikiwe. Wasipofikiria hivyo lao mafanikio asipofanikiwa wajue mimi labda mimi nimeingiza mguu hivi.
Au sio?
Yeah.
Utaingiza mguu hapo.
Yeah, na mimi lazima ningependa naingiza mguu.
Au sio?
Kwa mimi ukitaka kufanya swala za kunitambia mimi nitakutambia kweli.
Au sio?
Ndio hiyo.
Nakubali sana.
Asante.
Okay. Kama kawaida mimi naitwa Moskambe I4G hapa na Alexander TV once again, na leo kwenye exclusive interview niko na Follow Bugatti Kapolo Matete. Au sio bana?
Taarifa ambazo zipo kitani sasa hivi ni kuhusiana na ndoa ya Follow Bugatti Kapolo Matete. Inasemekana mpaka sasa hivi ndoa ya Follow Bugatti imeingia mchanga sasa hivi. Yaani wapo kama hawapo, tunapenda kujua leo kutoka kwa Mr. Lumicash. Jana tulifanya kupiga maswali na Ami Queen. Alitupatia majibu lakini hatukuridhika na majibu, lakini leo tuko na mumewe kabisa. Wa Ami Queen. Yeah, unazungumziaje kuhusiana na hili swala?
Ya, kwanza kitu kimoja nitaomba kwanza sorry kwa yote ambayo ananitazama, pia hata pia ulio na mimi hapa.
Okay.
Kwa maisha yangu mimi kuna maisha ya baruani afu kuna maisha ya follow. Napenda sana kuyazungumzia masuala. Na Ami Queen ni mtu ambaye tumeishi naye sana na ni mzazi mwenzangu mzuri sana, nampenda na mheshimu, kila kitu chake nakijali kama hivyo, na ana mwanangu tayari. Kwa mada kama hizo kwa upande wangu sipendi kuzizungumzia na sipendi hata kuzungumza chochote, na nilikuwa sifikiri kama naweza kuuliza swali kama hilo.
Yeah. Okay.
Sema ndio mpaka hapo tu nimezuia, nimeshindwa kutoka, labda nikitoka hapa kwenye interview na usingezungumzia hilo swali.
Okay.
Lakini nataka nikujibu kufuatana na swala jinsi gani vile hata mbele kuna kamera fresh.
Yeah.
Swala la Ami Queen sitaki kulizungumzia hapa. Maliza interview na mimi afu tutaongea maswala.
Okay. Labda hiyo ni kweli, lakini mashabiki ningependa kuelewa japo kwa ufupi tu ikoje.
Yule mzazi mwenzangu na namheshimu sana tu.
Kwa maana imekuwa ni ghafla sana na tunaelewa Ami Queen na Follow alikuwa ni pete na kidole.
Ya pete na kidole hiyo umezungumza vizuri, tena nimerudilia kauli, sitaki kuongea hilo swala hapa.
Okay.
Ya, kwa nadhani jana mliongea na Ami Queen, niliona interview yake. Kwa mtafuteni labda aliwaambia sijui tu mtafuteni inbox. Kwa mtafuteni inbox labda yeye anaweza akaelekeza vizuri sana kuhusiana na maswala. Kwa niache kwanza vijisi nilivyo.
Okay.
Mtu mzima anaelewa kitu gani naongea.
Okay.
Na siwezi kuongelea masuala hapa ya kwenye media na usitaki. Na naomba tu tuishie hapo.
Sio.
Yeah.
Sio, asante.
Okay.
Ya, anakuambiaje mwenye akili ataelewa ambacho alitaka kukimaanisha siku ya leo, au sio bana? Tusitaki kuingilia sana kwenye ndoa ya watu bana. Unajua ndoa ni ya watu hawa wawili, sio ya watatu, au sio bana? Yeah, kama kawaida mimi naitwa Moskambi aka 4G, au sio bana? Neno la mwisho kwa mashabiki wa Alexander TV Online. Na yake?
Yeah. Bismillah. Mashabiki nawapenda. Mashabiki zangu nawapenda, na nadhani siku ya leo na upload TikTok challenge kule. Na kitu ndio cha kwenye challenge yangu TikTok ya kazi yangu mpya ambayo naenda kufungana mwaka leo nitaachia TikTok. Kwa hiyo wanitafute kila time, na nadhani navyoviandaa ni vikubwa.
Au sio?
Ila kujaji sio vizuri, wala kauli kauli sio nzuri.
Au sio?
Mwenye akili amenielewa.
Au sio?
Yeah.
Nakubali sana. Neno la mwisho kwa mashabiki wa Follow Bugatti pamoja na neno la mwisho kwa mzazi mwenzako.
Mashabiki wa Follow Bugatti nawapenda paka hapo. Na kwa mzazi mwenzangu au kwa Mama T, sema Mama T.
Mama T.
Ya, kwa Mama T pia sio msanii, sio chochote hapa kambini.
Yeah.
Sijui kama na mashabiki siwezi nikajua.
Yeah.
Na sina imani kama na mashabiki. Nitasema labda yeye akiona interview.
Alikuwa ni TikToker yule, ana mashabiki yule.
Kama kwa mashabiki zake wa TikTok huko tuseme wazidi kumsupport basi.
Okay.
Yeah.
Asante sana. Okay.
Asante.
Neno la mwisho kwa mwanao mpendwa T kama T.
Neno la mwisho kwa wanangu wapendwa. Ya, wanangu nawapenda. Ya, T nampenda. Maana yule namtaka copyright. Ya, Kudra pia nampenda. Na namuita copyright.
Yeah.
Na wengine kibao, sema na wengine kibao, media hazifahamu hicho. Lakini wale wawili ni media hazifahamu hicho.
Wengine kibao.
Ila watoto wangu nawapenda sana.
Kwa Follow Bugatti sasa hivi ana watoto wangapi kabisa? Follow Bugatti na Baruani wana watoto wangapi?
Ya, Follow Bugatti ana hajawahi kuzaa, lakini Baruani sasa hivi ana watoto wawili.
Baruani watoto wawili. Umetuambia Kudra na T, lakini wengine media wafahamu.
Ya, si wale ambao yani wale ambao bado nilikuwa sijaoa, nikakaa na wachaacha zile issue zetu si vijana, vitu kama hivyo, lakini walikufa kufa.
Tudokeze. Yeah. Bado wapo.
Wao walikufa kufa.
We.
Vitu kama hivyo walikufa.
We. Wa kiume wangapi?
Mbona wanajaribu kunitega lakini wapi? Mbona mimi sitegeki?
No, no, no.
Wao wanataka nisiwe na haka. Mimi na haka.
Wa kiume wangapi, wa kike wangapi?
Wa kike mmoja, wa kiume mmoja.
Okay. Ambao kwa Marekani wangapi?
Mwando bwelele laini huo. Marekani huko na Marekani sijawahi kuzaaga huko.
Au sio?
Marekani ya.
Yeah.
Marekani sijawahi kuzaaga. Bro, mimi ningeomba tukatie tu hapo. Mimi ningeomba tukatie tu hapo kwa sababu mada hizo kama unataka ni Nikose benki kwenye moyo, na mimi mwanaume anatakiwa na benki awe na vitu kama hivyo.
Au sio? Awe na benki. Kwa tofauti na T na Kudra kuna wengine, ijapokuwa ni siri yako.
Na sina imani nadhani nao wawili tu.
Lakini ni siri yako. Mengine ni siri yako.
Ndugu zangu msinichukulie hivyo hivyo, mimi na watoto wawili tu basi. Hapa ni mada za kawaida. Yaani mtakuja kuchukulia follow nini nao aspo hivyo. Na watoto wawili ambao nyewe mnawafahamu, Kudra pamoja na T.
Au sio?
Nawapenda wanangu. Nadhani mwaka mpya huu nitakuwa nao pamoja, Mwenyezi Mungu akisaidia, nitaenjoy nao. Nitaposti tukio nyingi nikiwa na wenyewe wanangu kwa sababu nawapenda.
Au sio?
Yeah.
Nakubali sana.
Mmoja anatembea, mwingine anatambaa sasa hivi.
Nakubali sana.
Yeah.
Okay? Big up sana ndugu mtazamaji Alexander TV Online, kama kawaida mimi naitwa Moskambi aka 4G, na kwenye exclusive interview nilikuwa na Follow Bugatti Kapolo Matete. Nafikiri alizungumza mengi ya msingi ambayo alisema mwenye akili ataelewa tu, na ambaye ana akili baki unalala, kula viporo, kojoa, lala. Au sio bana? Behind the camera ni International Boy Kuku kubwa la madui, sina la ziada. Bye bye.
Alexander TV for professional update.